Nitasoma 18, Genesis 2:18. Nasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Mara saba Mungu alikuwa ameona ni vyema kwa vitu vyote ambavyo alikuwa ameumba, lakini mara hii baada ya kumuumba mwanadamu akaona si vyema kwa mara ya kwanza, na akaahidi kumpa ama kumuumbia msaidizi ambaye wanafanana. So kwa hiyo basi si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamuumbia mtu wa kufanana naye awe msaidizi wake. So wewe mama uliumbwa sababu ya huyo mzee. Wacha hii maringo mingi na katuo mingi na mambo mingi uko nayo. Uliumbwa sababu ya nani? Ya huyu mzee. Na hilo ndio neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 23 hapo hapo tu inasema hivi. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Adamu anaongea sasa, anasema na huyu, ujue aling'olewa mbavu kama amelala. And the time aliamka akakuta kuna mtu mwingine pale. Akasema, sikia bila ni comment. First comment ya mwanaume kucomment kwa mtu mwanamke ambaye aliumbwa juu yake. Akasema Adam akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Wewe mama, wewe ni mifupa katika mifupa ya mzee wako na nyama katika nyama yangu. Wewe ni nyama katika nyama ya mzee wako. Basi ataitwa mwanamke. Yaani kumbe mwanaume ndiye alisema uitwe mwanamke, na wewe hukusema mwanaume aitwe mwanaume, lakini mwanaume akasema basi ataitwa nani? Sasa umundu wa kukulia hapo sina naye eh? Inawezekana akisema kwa hii nyumba sitaki namna hii, sitaki namna hii, kama ni hivi, hii mlango watu watahama, na unagonga meza mara hiyo pa wewe na unagonga meza immediately pa, na unasema kila mtu atahama hapa, wewe unajibu, you reply. Yeye anasema kwa sababu ya hii na hii, hii mlango kila mtu anafanya nini? Alafu wewe mara hiyo haungoji amalize, unagonga meza mara moja pa, unasema kama ni kuhama tutahama wote. Yaani umundu wa kukulia kongola ya ati na mwame mwezi. Bwana Yesu asifiwe. You must be submissive. Nyinyi wa mama, you must be submissive. You must submit to your husband. Hiyo haina shortcut. Akisema eh? Kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kumbe mlitoka kwa wanaume. Wamama wale mko hapa, bebeni mikono niwaone. Beba tu, beba tu, beba tu kwa jina la Yesu. Si bebe, au wengine si wamama, si bebe mikono wamama. Ati kumbe wewe ulitoka kwa mwanaume. Biblia inasema hivi. Na mwanaume hakutoka kwako, wewe ndio ulitoka kwake. Mnasikia hiyo maneno vile inakuja? Heshima lazima iwekwe mahali hapo. Sitaki kusoma mingi, ziko mingi, but mimi nataka mniruhusu nimalizie hapo. Si hapo ni sawa? Mtu wa Mungu kama uko hai seme amen. Nimehubiri, sijahubiri? Na uko na mikono. Na tuweke hiyo mikono pamoja. Mungu awabariki. Mimi naitwa Bishop Harrison Esika Alfred. Mimi ni mtoto wenu hapa Bunyore.